Maneno ya kufungwa kwa misikiti na makanisa ni maneno ambayo serikali ya Kenya inatakikana kuyafikiria zaidi na kujiuliza maswali very basic ya kwamba leo tunapozungumza kuna factories ambazo zinafanya kazi. Hizo factories kuna zingine ambazo zimeajiri watu wengi kuliko wale wanaingia kwa msikiti ama wale wanaingia kwa kanisa. Sasa itakuwaje tunaruhusu watu kwenda kufanya kazi kwa environment ambayo iko na watu wengi zaidi na tunasema watu wasiingie kanisa kuomba Mungu? Tukubaliane tufanye shifts ama services tofauti staggered. Tuseme kuanzia saa 1 mpaka saa 2 tukuwa na shift moja watu 50. Kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ingine watu 50. Na wakiingia tuhakikishe katika misikiti yetu, katika makanisa yetu kuna sufficient sanitizers, kuna sabuni kuoga, kuna ku keep social distance. Mungu angependa kusikia kilio cha watu wake wakiwa pamoja katika ibada kwa misikiti na kwa makanisa.